Kufukuza wale wanyama waharibifu.
That's why in our business we must pray.
Ndio maana kwenye biashara yetu lazima tusali.
Whatever religion you have,
Kwa kila kule ambapo uliko
you pray to your God to bless you with strength,
lazima usali kwa Mungu akubariki uwe imara,
to bless you with wisdom.
akubariki uwe na hekima.
May I know people who go to church here?
Kuna watu ambao wanaenda kanisani hapa, wapo watu Allah, yeah, wengi, okay.
Oh. Because I was in Nigeria last year
Kwa sababu nilikuwa Nigeria mwaka uliopita kwa miezi 7,
for 7 months. I thought we Filipinos are religious already.
nikawa najua sisi wale wa Filipino tuna dini sasa.
In Manila, you find one street with 5 churches.
Kule Manila ukikuta mtaa mmoja una makanisa mengi ya kutosha.
Christian churches.
Makanisa ya Wakristo.
In Nigeria, one street, 205 churches.
Katika Nigeria mtaa mmoja kuna makanisa zaidi ya 200.
Everybody knows the Bible.
Kila mtu anaijua Biblia.
Everybody, when they speak, they sound like Billy Graham.
Kila mtu anapokuwa anaongea ni kama Abrahamu yule.
Sunday morning, shops are closed.
Muda mwingine ukifika maduka yanakuwa yamefungwa.
They are inside the church.
Wanakuwa wameenda kanisani.
Family members in the church.
Wengi wanakuwa wanaenda kwa ajili ya ibada.
Policemen in the church.
Na pia polisi wanaenda huko pia.
Even the thieves and robbers in the church.
Na pia watu wengine ambao ni waizi wanaenda huko pia.
And I know how they pray.
Na najua jinsi gani ambavyo wanaomba.
They say, Father,